Ni somo lingine, na leo njoo tuangalie kitu kinaitwa assignment operator au operator. Ndio nini? Tulipoandika variable tulisema int, kwa mfano nikamwambia labda x sawa sawa 10. Hii sawa sawa inaitwa assignment operator. Hii sawa sawa inaitwa assignment operator. Ndio somo la leo. Kwa maana tutasoma hii sawa sawa na kuna vingine ambavyo vinaingia kwenye assignment operator tutaviangalia pia. Angalia, ukisema operator tofauti na assignment statement, kuna kitu kinaitwa assignment statement ambacho hakiruhusu kuitumia hii namba baada ya kuingiza huku katikati ya utendaji kazi. Ndio nini? Nikisema assignment operator inamaanisha lugha C inaniruhusu kufanya kitu kinaitwa multiple assignment. Ndio nini? Naweza kuja hapa nikamwambia hivi, labda nikatengeneza int nyingine hapa, nikaandika y sawa sawa, hata nisifanye kitu, nifanye tu declaration, nimemaliza. Kama nitaweka sio tatizo. Ninaweza nikaja hapa chini nikamwambia x, nikamwambia sawa sawa y sawa sawa 100. Unajua jibu lake ni nini hapa? Na nina uwezo wa kuongeza variable zingine hapa. Ninaweza kumwambia hapa, nikamwambia int z inakuwa nini? Itakuwa z sawa sawa 100. Hii inaitwa multiple assignment. Ina maana gani? Ina maana hivi variable hizi zote hizi kwa hapa zimechukua namba 100. Zoezi hili tumelipata kwa sababu, au limetimia kutokana na nini? Kwa sababu tumetumia kitu kinaitwa operator, sio statement ya kawaida. Njoo nikuoneshe. Njoo tu print hizi tuone, je, ni kama tulivyosema. Nitaambia hapa s, nitavuta, nitaambia x y z. Angalia ukiprint, unadhani nitaprint nini hapa? Nitaprint zote zitakuwa namba 100. Run. Utakuta zote zimechukua namba 100. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni assignment, kwa sababu hapa tumetumia multiple assignment. Hii inaruhusiwa. Take care. Usije ukaandika hapa, nitafuta s. Usije ukaandika int x sawa sawa y sawa sawa z sawa sawa 100. Nikuprintia hapa. Subiri tu print tuangalie itakuwa jibu nini. Hapa ni sahihi, lakini hii ni declaration, umefanya multiple declaration, sio assignment. Hii 100 hapa haijaingia huku. Kivipi? Njoo tu print uone. Run. Na kwa uandishi huu pia tumefanyaje? Tumekosea. Natakiwa tufanye hivi. Natakiwa tuweke koma. Nitaweka koma na hapa koma. Mwisho nimwambie hivyo. Kwa naambia int x kisha int y kisha int z sawa 100. Okay, angalia kilichoprintiwa. Kaandika 16 ambayo ni ile x imechukua namba 16 na y imechukua 669 ama z imechukua namba ngapi? 100. Kwa nini? Unaweza kuniambia kwa nini? Sasa mimi naandika hapa x hapa z. Kwa nini? Na nikiprinti tena unaweza kukuta data zina change. Angalia zime change. X imebaki na 16 lakini y imekuwa 513. Z imekuwa na 100 ile ile. Kwa nini? Kwa sababu ulichokifanya wewe hapa sasa hivi ni assignment ya z peke yake. Ama hizi zingine hujazifanyia assignment, maana yake ziko bila data. Na siku zote tunasema variable, declaration ya variable bila kuiwekea data au value inakuwa inatoa majibu ambayo ni randomly, tunaita randomly, maana yake hayajulikani ni 0 au namba gani, inaweza kuwa hata milioni. Kwa usifanye loop kwenye variable ambayo hujaipa namba. Tuliuliza swali katika video iliyopita, ile loop ya mwanzo pale tuliandika j, lakini j ilikuwa tujawekea kitu. J itazunguka mara ngapi ile loop? Hamna ile comment jibu. Comment jibu nadhani ushalipata. Unaruhusiwa kufanya multiple assignment, yani unaruhusiwa kufanya multiple ya declaration, lakini huwezi ukafanya initializing ya multiple variable kwa muda huo ukafanya nini? Ukaeka hiyo variable uliweka ukikusudia iende kote, haiwezekani. Kwa initializing hapa imeenda kwenye z peke yake, hizi zingine ziko garbage. Ukitaka kufanya hivyo utatumia kwa mfumo ambao sisi tumeuandika kabla ya hapo. Kama unataka kufanya multiple assignment, kwa maana itakuwa kwa style hii. Kwa style hii unaruhusiwa. Hii ni multiple assignment na ile ya mwanzo ilikuwa ni declaration ya multiple variable, sio initializing.
Hiyo ni moja. Chingine hiki hapa. Hii z au hii x tukicheza na x, acha tucheze na hii x, tuiangalie hii x. Mwambie tuprintie hii x au hizi acha zingine sio tatizo. Tucheze na x. Nini? Kuna kitu naweza kukifanya. Nataka nicheze na x tu, sitaki kucheza na vitu vingine. Kitu gani? Katika hii multiple naweza kuiongezea data kwenye x. Hivi. Hizi assignment zipo nyingi. Ninaweza kuiwekea addition assignment, nikamwambia sawa sawa jumlisha. Sawa sawa jumlisha, nikimwambia 5 inamaanisha hivi, katika hii 10 hii x iongezee 10 nyingine. Hapa sasa hivi kama nita print hii x, ndio tu print x. Yeah. Kama nita print hii x, utakuta kaniprintia namba ngapi? Kaniprintia 10. Hizi zingine hazina kazi, tuvuruge. Nikirun utakuta kaniprintia ngapi? 20, kwa sababu nimemwambia niongezee 10 ndani ya hizi namba, ndani ya hiyo x. Pia una uwezo wa kutoa, mwambie nitolee. Acha tumwambie atoe 5 kwa mfano. Hii inamaanisha nitolee 5 ndani ya 10. Run, utakuta katoa ngapi? Katoa 5 ndani ya 10, ibaki ngapi? Ibaki 5. Pia una uwezo wa kufanya multiple na vitu kibao, unaweza kufanya gawanya na unaweza kufanya nini? Mara. Kuna mahesabu ya ziada, kuna kitu kinaitwa bitwise. Tukifika tutakuja tuone pia unaruhusiwa kutumia bitwise eneo hili. Kuna shift nini, utakuja tuone huko mbele. Sio somo letu sasa hivi. Hiyo ni moja. Chengine nini? Hii namba hii inaitwa literals. Hii namba hii ambayo umeingiza katika x inaitwa literal. Inaitwa nini? Literal. Nitaandika hapo. Faida yake nini? Tutakuja tuone. Literal hii ina sheria zake. Unaruhusiwa kuingiza data au kuifanyia marekebisho fulani kwa kupitia kitu kinaitwa prefix. Kuna prefix katika literal na kuna kitu kinaitwa suffix katika literal. Prefix ni nini? Ni kuongeza data kabla ya namba, na suffix kuongeza data kabla ya baada ya namba. Ndio nini? Njoo tuangalie tukisema prefix nini? Iko hivi. Hata tu print ya x. Hapa mimi sina print x, yeah. Nataka nimwambie hivi, hii 5 hii iongezee 0. Unajua nini kinatokea hapo? Ukiongeza 0 namba ita change. Acha mimi niweke labda kwa mfano tuweke namba 50. Namba 50 nimeongezea 0. Hata hiyo 5 sio tatizo, mimi nimeweka 5. Mwambie tuprintie hii kodi tuangalie imetugia majibu ngapi. Sasa mwingine ataniambia kwa nini umetoa? Kaniprintia 5 ile. Acha mimi niweke 50 ili uone jibu. Nitamwambia niprintie 50. Run. Angalia, nimwambia print 50 kaniprintia 40. Kwa nini? Kwa sababu ulivyoandika hivi, hii inaitwa prefix. Kuna kitu umeedit data, hii literal umeedit kwa kupitia hii namba 0. Hii 0 inamaanisha kwa sasa hivi natumia mfumo wa octal. Octal maana yake ni unane, ndio nini? Mwisho wa hesabu, mwisho wa hesabu ni namba 7. Maana yake unaanzia 0 mwisho 7. Mfumo huu unaita octal. Na kama utakuja utamuongezea x, nikimwambia print hivi sasa utakuta amechange imekuwa 80. Kwa nini? Somo hili of course wewe mwenyewe unalijua. Kwa sababu hapa sasa hivi umetumia mfumo mwingine unaitwa nini? Hexadecimal. Hivi vitu ambavyo vinaongezwa kumbili mbele vinaitwa prefix. Kuna kitu kingine? Yeah. Kuna OB. Unajua nini? Hii maana yake ni binary. Hapa nataka ni print binary. Kwa mfumo huu maana yake hapa nikirun nitapewa error. Kwa nini? Kwa sababu binary haijui namba 5. Binary ni 1 0. Kwa hapa itakuwa 10. 10 katika binary namba ngapi? Namba 2 of course. Njoo tu print run. Utakuta kaniprintia namba 2. Kwa nini? Kwa sababu hii nimemwambia niprintie binary. Andika namba yote ya binary unaijua wewe. Tumesoma katika binary A ni 0 1 0 0 0 0, malizia 1. Hizi ngapi hizi? 1 2 3 4 5, hizi 5 6, kwa hapa sasa hivi na 7 na 8. Yep. Hii ni A, si ndio? No, imeanzia hapa kwa maana imezidi. Hii ni A. Njoo tu print. Natakiwa tuprintie namba ngapi? 65, maana ni A kubwa. Run. Utakuta ka print A kubwa, umeona namba 65. Nina uwezo wa kuifanya iwe namba ya katika kuprint hapa, mwambie bwana mimi sitaki uniprintie kama hiyo, niprintie kama C. Run. Tufudenge atakuwa ameshtuka. Inakuwaje wakati hapa hii, kwani hii si integer?
Sababu hii x hapa ni int. Sasa vipi imewezaje kuprint a? Kwa taarifa yako, integer inaweza kuprint a kawaida kivipi? Achana hata na mambo haya. Mimi naweza nikaja hapa nikamwambia bwana niprintie n. Nikirun utakuta kaiprinti n. Ina maana gani? Ina maana kumbe nina uwezo wa kuprinti herufi katika nini? Integer. Okay. Hii inaitwa prefix. Maana yake nimeongeza vitu kabla. Kwa hiyo una uwezo wa kucheza na binary kawaida kwa kupitia nini? Prefix. Ongeza 0 b kisha endelea b, maana yake binary, na ukiongeza 0x utatengeneza nini? Hexadecimal, na ukiongeza 0 peke yake unatengeneza kitu kinaitwa octal. Octal. Okay, tuende kitu kingine. Nini? Tuende kwenye suffix. Tumeona prefix. Suffix ipoje? Suffix iko hivi. Nataka nipige mahesabu, hata nikuoneshe kwa mfano utaelewa zaidi. Mimi nitamwambia hapa nitengenezee variable hii isiyo int tena, mwambie atuwekewe float, itakuwa float. Nitamwambia hii float kwa sasa hivi iache kuwa haina kitu x. Hii y nitamwambia sawa sawa, tuweke namba za kawaida ili mtu aelewe. Nitamwambia 2, namba ndogo tu tusimchanganye mtu. Na hapa nitamwambia 2. Tuna ngapi? Tuna 4. Njoo tutoe jibu la mwisho. Nitamwambia jibu la mwisho hii x, nataka tuisome nini? Suffix. Hii ya mwisho itakuwa sawa sawa y jumlisha z gawanya kwa 2. Itakuwa ngapi hiyo? Kwa hivyo hapa kuna mahesabu ya kujumlisha na kugawanya, kuna yale mambo ya sijui nani bora ni sio bora, nani wa mwanzo, kuna yale mambo ya kipaumbele. Kwa tumeweka hapa, tupiga mahesabu ya jumlisha kisha tumegawanya mara mbili. Tukirani hii kodi, unadhani itatoa kodi namba ngapi? Itatoa jibu gani? Of course hapa jibu ni 2, si ndio? Ni 4 gawanya kwa 2 maana yake ni 4. Njoo tuiprint hii namba tuione jibu lake itakuwa ngapi. Mwambie run, katugia 0 kwa nini? Kwa sababu tumeirun katika mfumo wa integer wakati ni float. Hii kodi ni float ile ya juu, umeona? Run. Okay, katugia jibu ni 2 na kaeka dash dash kibao hapa nyuma. Pamoja kwa hapa kwenye kuprint ametukatalia madamu hii ni float, tumwambie hii ni float. Lakini angalia maajabu. Hii hapa. Nikija hapa nikimwambia niwekee 5. Niwekee 3 sio 5. Kwa maana yote itakuwa 5 gawanya kwa 2, 2 na nusu, si ndio? Yeah, hesabu ya chekechea. Njoo tuirun. Angalia sasa hivi ananiambia ngapi? Kaniambia zile zile 2. Why? Kwa nini? Kwa sababu mahesabu ya hapa yalipopigwa, madamu hapo umetumia integer yote, hakuna namba yote ambayo sio integer. Kwa hapa hakuna namba ambayo imeifanya float iwe na nguvu. Kwa jibu la mwisho itakuwa ni integer. Na ndio maana kashindwa kuweka nusu. Nataka iwe nusu. Hapa ndio inakuja nafasi ya nini? Suffix. Suffix ni nini? Suffix maana yake hivi, unaruhusiwa kuongeza kwenye variable yako kumwambia hii ni L ikiwa ni long, au hii ni F kama ni float, au hii ni nini, au hii ni U kama ni unsigned. Maana yake una edit variable kumuelezea kama variable hii hapa ni kadha. Faida yake nini? Maana yake mimi nikija hapa nikamwambia bwana sikiliza, hii 2 ifanyie dot F. F maana yake nini? Ni float. Nikiprint hivi sasa utakuta jibu linakuja sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimemwambia hii mahesabu yaliyopigwa hapa ndio huku kuna integer, lakini jibu la mwisho hii iliyogawanywa hapa ni float. Kwa maana hapa kuna float imekutana mara mbili, kuna float imekutana mara mbili, si ndio? Float hapa itakuwa imeshinda. Ameniambia 2.5. Kuna njia nyingine mfano wake. Yeah, unaweza kumwambia dot zero. Kwa dot zero pia maana yake fanya kai change hii namba kwa nini? Kwa double. Inaweza kumwambia f maana yake irejeshe katika mfumo wa float. Run. Of course double na float yote ni moja, si ndio? Tumesoma double maana yake ni kubwa zaidi ya float ya kawaida. Kwa maana hata nikiachia hivi jibu ni moja. Itakuwa ni ngapi? 2.5. Of course hii sifuri iliyozidi tumesoma, mwambie hapa dot, mwambie dot 2. Kwa maana anipe sifuri ngapi? Mwisho 2 peke yake. Hili ni somo la assignment, na hapa tuko naangalia habari za, tulikuwa tunaangalia hii data wakati tunaiandika, kwa unaweza kuiongezea maelezo, kuielezea hii ni nini. Kwa maana naweza kumwambia hapa dot l, naweza kumwambia dot kama unavyohitaji huku juu. Unaweza kumwambia hii, tumwambia dot nini, naweza kumwambia l, naweza nikamwambia ninachokihitaji. Upo eh? Okay, tuende kitu kingine. Kuna kitu anakiita constant definition. Ndio nini? Mimi nataka niandike namba fulani au niandike neno ambalo ndani yake lina namba fulani. Hilo neno popote litakapoandikwa litahesabika kama ni hiyo namba ambayo mimi nimeikusudia. Ndio nini? Njoo hapa andika Alama hiyo, andika define nini, nitaandika labda min. Nikiandika 5 namaanisha, andika 2 1, namaanisha hivi, hii minimum, hii min, hili neno min popote itakapoandikwa litakuwa lina maana kwa namba 1. Ndio nini? Ina maana hivi, ninaweza kuja hapa nikamwambia plus min. Ndio nini? Maana yake kanichukulia hii min iliyokuwa hapa kaniingizia hapa. Kwa hiyo itakuwa ngapi sasa hivi? Itakuwa 6 gawanya kwa 2. Kwa maana itakuwa ni 3, si ndio? Ya, hakuna haja tena nani. Run. Utakuta jibu limekuja 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii min hapa nimemwambia ni sawa sawa na nini? 1. Wasomi wengine wanaona hii wameita constant definition, lakini kiukweli hii sio constant. Hii kazi yake kama ni kuchange sana type def. Kivipi? Kwa sababu unaweza kuja hapa ukamwambia hivi define nini? Tuchukue kodi gani kwa mfano? Tutumie printf kwa sababu tunaitumia sana. Tutamwambia printf define printf nini? Sio printf. Define labda andika. Kisha nitamwambia printf. Printf ndio nini? Nimwambia hivi, ukiona neno limeandikwa andika, ili neno hili linamaanisha printf. Kwa maana yake nimebadilisha printf kuandika. Ndio nini? Maana yake naweza kuja hapa nikafuta neno printf nikamwambia andika. Upo eh? Nikirani hivi sasa kodi itaraniwa na majibu utayaona. Umeona 3. Kaprinti vipi wakati mimi hapa nimeandika andika? Kwa sababu neno andika nimemwambia kuanzia sasa kodi ya printf nimeibadilisha kuandika. Hiyo ni constant wenyewe katika masomo yao, lakini inaonekana kana kwamba kazi yake ni kubadilisha. Mfano wake ni nini? Mfano wake kuna kitu kinaitwa type def. Type def. Type def inakuruhusu kubadilisha aina fulani ya variable kuwa aina nyingine, au inakuruhusu kutengeneza variable mpya kuzitumia. Ndio nini? Kwa mfano tukisema integer, tumesoma integer kikawaida inachukua pande mbili, kuna negative na positive. Mimi nataka integer yote iwe ni positive. Labda nataka niandike namba kuanzia bilioni 4, bilioni 3 kwenda mbele. Badala ya kuwa kila muda nimwambie unsigned, unsigned, naweza nikaja hapa nikamwambia hivi, nitengenezee unsigned nini? Ni unsigned. Hebu nimeandika nini? Unsigned int, mtamwambia labda num. No, hata tuandike namba, nitamwambia namba. Nitamwambia unsigned int number. Ina maana hivi, kuanzia sasa atakapoona neno namba litafanya kazi kama ni unsigned, lakini hii ni variable mpya, unajua ndio nini kuitumia kwake, maana yake hii ni aina. Sasa mimi kuandika int, nibadilisha neno int limekuwa namba. Kivipi? Njoo hapa andika. Kwa mfano tunaweza kumwambia hivi, namba pesa sawa sawa bilioni 4. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Tumeona bilioni 4 katika integer uwezo ukaiprint, si ndio? Lakini hapa kama nitakuja nitamwambia aniprintie hii integer, nitamwambia andika tena hapa chini. Nitamwambia jibu hapa nataka iwe ni unsigned, take ya unsigned inatumia u. Ukiandika d utakosa, utapata majibu tofauti, utapata majibu ya desimali ya kawaida. Kwa hakikisha unaandika u ili upate desimali ambayo si ya kawaida, ambayo ni unsigned int. Mwisho nitamwambia pesa, hii ni pesa. Nikimwambia run, utakuta kaniprintia nini? Bilioni 4. Na kila kitu kinafanya kazi. Kwa nini? Pamoja kwa kodi tumebadilisha badilisha, kwa sababu kwanza hapa tumebadilisha kodi hii imekuwa andika badala ya printf, na hapa tumebadilisha variable ya int imekuwa namba, namba inakuwa ni nakusudia iwe ni integer ambayo ni unsigned. Okay, kuna kitu kinaitwa const. Unaweza kufungua kitu kinaitwa const. Const ipoje? Nitaambia hivi, andika const, ni const yapo int nini? Kwa mfano labda andika nini? Jumla sawa sawa 100. Upo eh? Okay. Nataka kuonesha tofauti kati ya const na ya kawaida. Nitaambia hapa jumla naingizia tena data sawa sawa 200. Run. Angalia amekataa. Kwa nini wakati hapa jumla ipo? Kwa sababu hii ni const.
Const maana yake hivi, nataka hii variable iwe ni static. Of course katika mambo ya programming ukisema static maana yake ni variable kawaida, ukisema constant ni variable ambayo si ya kawaida. Lakini kawaida ilikuwa static tunakusudia ni IP ambayo haichange kwa watu wa network. Upo? Okay, kwa maana yake sio dynamic. Lakini huku kiufupi nadhani umenielewa somo langu. Maana yake hapa inamaanisha hii variable ukishasema const maana yake sitaki ibadilike, nataka namba hiyo, yani maana yake mtu asiwe na uwezo wa kuongeza kitu ndani. Sijui umenipata? Sasa mwingine ataniambia hii min ukuje unaweza kuiongezea data? Uwezi, ndio maana wakaita pia na yenyewe nini ni const definition, yani data ambayo huwezi ukaibadilisha kwa sababu ikishaikuwa kule imeganda. Upo? Yaani siwezi nikaja hapa nikamwambia min, kwa mfano nitamwambia min sawa sawa 8, nimeifunga. Nikirani hivi sasa, tukitoka kwenye kosa hili, hata mimi nilifunge ili sasa hivi tuitoe. Nikija utakuta nimeganda tena hapo. Kwa nini? Kwa sababu hii min inahesabika ni const. Kwa ajili hii ndio ameita nini? Const. Hapa anaambia hii min ima uiandike kama variable, kwa maana niite int min. Na hii sio int kwa sababu hii ni namba ambayo mimi kule juu nimeiweka. Na nikifanya hivyo maana yake of course nitakuwa nimeharibu, kwa sababu definition hapa angalia ananiambia definition haieleweki hapa kwa sababu nimeharibu kule chini. Sijui upo? Okay. Turejee kwenye somo. Hapa taitoa, nitaiweka jumla na jumla of course hapa siwezi kuitoa, siwezi kuiongezea data kwa sababu hii nini ni constant. Maana kama utakuja tusome hapa error yake utakwambia nini? Atakwambia hii ni read only variable, hii const. Constant ni variable ambayo huwezi kuiongezea data, huwezi kuifanyia assignment, ni initializing basi. Ukishamaliza initializing huwezi kufanya kitu kingine zaidi hapo. Mwisho tumalizie na kitu kinaitwa comment. Comment ni nini? Nataka ni comment hapa. Tumesema unaweza kuweka nini? Alama hizi, na unaweza kuandika kama unataka comment zaidi ya code utaandika alama nyota mkwaju nyota kisha nyota mkwaju. Kwa hapa ndo mwisho, kwa maana code hizi zote sasa hivi nimezifunga, hazifanyi kazi. Hii ni Master C, tunalenga wewe uwe modern professional. Asanteni.